Jamani, nina PhD ya kudai pesa ili zije jimboni, si mnajua jamani? Nilikuwa natumia formula zile zile za kichimbaji na za kisomi. Beni hela tulagi makofi ya serikali ya mali kuweja. Nataka niwaambieni, na hapo mbunge kama yupo hapa asikilize yale niliyoyaacha kule, mipango ambayo tumeipanga bajeti ya 25 26, tumepanga Mbogwe itapata kilomita 102 tayari, na upembuzi yakinifu umeshaanza kufanyika. Kwa maana hiyo, mdogo wangu ama kaka yangu mbunge ambaye na kuachia kijiti, popote pale utakapojikwaa nione, mimi najua pa kutokea. Ni mbunge mstaafu, bado nitaingia tu kwenye maofisi yao au vipi? Lengo na madhumuni yetu, Mbogwe yetu tumecheleweshwa sana. Wakati naingia madarakani Mbogwe hii, ukizungumzia mapato ya ndani yalikuwa yanaliwa na watu zaidi ya watano tu. Diwani Paulo anaweza akanisaidia. Pale halmashauri palichimbika, tulikaa kuanzia saa 2:30 mpaka saa 7:30. Kulikuwa na wazee mle ambao walikuwa wanajua wanachokifanya. Nikamwambia Paulo pamoja na yule wa Masumbwe nani Harbi na marehemu nani yule kijana, Mungu amweke mahala pema peponi, Makialo. Tukasema jamani, haki ya watu lazima ifanyeje? Patikane. Mwaka uliofuata tukakusanya bilioni 2 na milioni 500. Uliofuata tukakusanya bilioni 3 na bilioni 2. Na mwaka huu tumepanga kwenda kwenye bilioni 4. Na mimi kwa vile wamenipa heshima hii ya mzee Mashara, na mimi baba nitaungana na wewe ili niwe mstaafu, tuwe tunawashauri vizuri. Kwa kuwa leo Vincent umeniita kuja kukunadi, na uzuri wewe Vincent ni mcha Mungu, nakumanile pamoja no mayu mawele kakitako bakuba na bano. Ninyi nawafahamu ninyi. Ninyi mnamtegemea Mungu kwenye maisha yenu. Kaka, hata mimi maisha yangu namtegemea Mungu. Kwa hiyo mtakapokwenda kwenye baraza kule, nina imani Vincent wewe utakuwa mtu mkubwa sana. Kama utaenda na tabia hii ambayo umeionyesha leo, umemleta Mabenga hapa, umenileta na mimi sikuwa hapa, nimetoka Dodoma kwa heshima yako, lakini pia mzee Mashara amepata fursa ya kukuombea kura kwa wananchi hawa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, na ikiwezekana ukawe mwenyekiti kwenye halmashauri ile. Neno la Mungu linasema yote yanawezekana. Kwa nini? Kwa imani. Ndugu zanguni, Nyakafulu hii ndiyo dira ya Mbogwe. Nyakafulu hii ndo mji ulio na pesa nyingi. Nyakafuru hii ukitoa Geita Chunya ya tatu ni Nyakafuru. Mimi nimezunguka migodi yote ya Tanzania hapa. Nimeishi na wazungu wote wanaomiliki migodi mikubwa. Waliniambia Nyakafuru ni ya ngapi? Ni ya tatu Tanzania. Sasa uzuri hatujapata wawekezaji wakubwa. Vincent umepata neema. Wawekezaji nina imani watakuja. Wakija, nyinyi wachimbaji mlio na maduara yenu. Nimeacha nimefanya mambo kule kupitia waziri wa madini, tumetengeneza kanuni za kuwalinda wazawa. RMO kwenye ofisi za RMO zipo hizo kanuni. Kwa hiyo wewe kazi yako Vincent, ukisikia mchimbaji wa Nyakafuru ananyanyaswa analia, nenda kwa RMO mwambie tusome kanuni za mwaka 2023 24 zinasemaje. Yayo kuimiramira. Tunataka watu wetu na wao watajirike. Pano kiroko yo wana mamno kalengera Geita dona mikoa jingi kalina V8. Abese twabyalwo no mukimakosa tutabyaliwe kimakosa. Nisereza kera tusabe, abamashamba tusabe, kila mwene asabe, kila mwene apandeke, kwa sababu tulemombo kwa tatizo biza kushindekeji Nyakafuru. Serikali tumefanya vitu vingi, tumejenga vitu vya afya kila mahala. Ninajua ipo shida upande wa madawa, na mimi ninazungumza hapa bado mbunge, kwa sababu sijapaka ape mbunge mwingine ili nitoke kwenye ubunge. Na jana nimeongea na waziri wa afya, amekubali kuongeza pesa za madawa hapa Mbogwe ili wakina mama mnapoenda kujifungua Pate dawa bure. Kwa hiyo bamayo mtizoyo kubyala, kwa sababu research, wataalamu wamefanya research wakaona wanawake sasa hivi wanakwepa sana kuzaa kwa ajili ya matatizo ya kukosa nini? Dawa. Sasa mimi kwa kuwa ni kiongozi wenu, nawaomba endeleeni kuzaa byalaki bamayo kwibojoro no tabyaliro baba mhonoreho koroni na tabyaliro na mhonaleho. Kwa hiyo byalaki badogo bane. Asante sana. La tatu, swala la tatu, CCM oye! Hebu naomba mikono juu, nione mikono juu. Tunazungumzia swala la tarehe 29. Naomba muniruhusu nilifafanue vizuri. Wenzangu wametangulia, wamezungumza vizuri. Tarehe 29 ni siku ya uchaguzi. Kama katiba yetu inavyosema ya Tanzania, uchaguzi ni muhimu baada ya miaka 5. Ninafahamu wapo wengine wanaomba Mungu kwamba uchaguzi usifanyike, lakini katiba inataka kila baada ya miaka 5 lazima uchaguzi ufanyeje? Ufanyike. Na waomba wenzangu mlio na vyama na wale ambao hamna chama, twendeni tukakamilishe hilo takwa la kikatiba. Kupiga kura inaimaanisha kwamba unaionyesha kijiji chako kwamba mko wingi wenu mko wangapi. Atakapoenda mbunge kule kudai pesa, kwa sababu pesa za serikali kuu ni za kudai kwa takwimu, na takwimu ambayo huwa wanaitumia ni ile ya kupiga kura. Kwa hiyo mkiacha kupiga kura, atahangaika sana mbunge yule atakayekwenda, kwa sababu mtaonekana mko wachache, mtashindwa kupata ambulance, mtashindwa kupata madawa, mtashindwa kupata huduma za kijamii. Kwa hiyo tusifanye hili swala kishabiki. Lazima tuwe na uelewa mpana kwamba tunapiga kura kwa sababu gani. Tunapiga kura ili tupate faida. Kwani tuleta lengo tano haki tulifurahisha tuango tulecho wala faida ile cheni. Kwa maana hiyo tarehe 29 twendeni tukapige kura. Lakini lipo jambo jingine naomba niliseme na lenyewe, na Tanzania nzima wanijue. Yapo maeneo wabunge wamepita bila kupingwa. Yapo maeneo madiwani wamepita bila kupingwa. Na ninayezungumza hapa mimi ni mbunge. Nimesimamia kutunga sheria za uchaguzi. Sheria zinasema hivi, hata kama ukipita bila kupingwa, kijiji kile, kata ile au jimbo lile ikawa halikupendi, watu wanaruhusiwa kupiga kura ya hapana. Wakipiga kura ya hapana, ina maana uchaguzi utarudiwa tena, kwa sababu wewe utakuwa hufai. Kwa hiyo nitoe salamu kwa wabunge wale wanaojidai kwamba wamepita bila kupingwa. Lolote laweza kutokea. Wakiona watu kwamba unawadharau, hutaki kufanya mikutano, hutaki kuwaomba kura, umekuwa na kiburi, kisa chama kimekupitisha na ukaona kwamba nimepita bila kupingwa. Silalamike watu wakienda kupiga kura za hapana, uchaguzi utarudiwa. Na CCM haina hasara. Hata kwenye serikali za mitaa tulifanya hivyo Mkuranga, tulifanya hivyo Zanzibar, hata Kigoma tulifanya hivyo. Kuna kijiji watu walipiga kura za hapana, uchaguzi ukaenda kufanyeje? Kurudiwa.
Je, unatafuta sehemu tulivu, safi na ya kisasa zaidi kwa ajili ya makazi? Oh, relax, kisha pay attention.
Attention.
Watoto mjini wanapaita Ushuani Apartment, ila mimi napenda kupaita nyumbani. Ndiyo, ni Sweet Home Apartment. Hapa utapata mazingira mazuri, hewa safi itakayokufanya uwe kwenye comfort zone.
Comfort zone.
Imagine ukitaka kuperuzi mtandaoni kuna free wifi. Ukiwa bored unapata vitu vya Netflix. Ile ndingako kali inapata parking kali. Ukitaka kupika madiko kuna jiko, na si kupika tu, utahifadhi mpaka miko. Alafu baada ya harakati zote upate usingizi mnono katika vyumba bora na vya kisasa zaidi kwa ajili yako na familia yako. Karibu Sweet Home Apartment tukuhudumia. Najua utakuwa unajiuliza location ni wapi? Tunapatikana Mwanza Mkolani. Tupigie kwa namba ya simu.